Kuna kile ambacho tayari umeshakipoteza. Kuna kile ambacho haujawahi kufanikiwa kukipata. Kuna vile ambavyo pengine umenyimwa au labda ulikuwa navyo na ukaviharibu. Kitu nachotaka nikwambie, achana na hivyo vitu, kwa sababu havipo tena kwenye maisha yako na hakuna namna unaweza kuvirudisha ili kuweza kupata kile ambacho unakitafuta. Ukweli ni kwamba muujiza mkubwa kwenye maisha yako haupo kwenye nini umepoteza. Muujiza mkubwa kwenye maisha yako upo kwenye nini kimebaki kwenye maisha yako. Kwenye hii episode tunaenda kuangalia mtazamo unaotakiwa kuwa nao ili kuweza kupata matokeo wakati wote. Moja kati ya jambo la ajabu sana ambalo binafsi nimefanikiwa kulishuhudia kwa watu mbalimbali ambao nimefanikiwa kufanya nao kazi kwenye maisha ya watu na kusoma stori za watu mbalimbali. Watu wengi huwa wanajizuia wao wenyewe kwa sababu wanahisi hawana haki ya kupata vile ambavyo wanavihitaji kwa sababu kuna vitu wamevikosa. Unakuta mtu anatamani kufanikiwa, lakini anaamini kwa sababu hakusoma, aliishia darasa la 3, hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa kwa sababu hana elimu. Mwingine anasema nilikuwa nahitaji mtaji wa shilingi milioni 5 ili niweze kuanza hii biashara. Kwa sababu nimekosa ule mtaji, siwezi nikaanza hii biashara mpaka nitakapopata ule mtaji. Ninachokwambia ni kwamba muujiza mkubwa kwenye maisha yako haupo kwenye kitu ambacho hauna. Muujiza mkubwa wa maisha yako upo kwenye kitu ambacho kiko mikononi mwako. Kwa hiyo badala ya kuendelea kujiumiza nafsi yako, kuzitesa akili zako, kuziumiza hisia zako, kufikiria kitu ambacho hauna, badilisha mtazamo. Anza kujiambia matokeo makubwa yatatokea kwenye kila kitu ambacho kiko mikononi mwangu, na uanze kufikiria nini unaweza ukafanya na vitu ambavyo viko mikononi mwako. Kwenye Biblia kuna stori moja nzuri sana ya jamaa mmoja anaitwa Bartholomayo kipofu. Bartholomayo alikuwa kipofu. Nafikiri ni kipofu tokea alivyokuwa amezaliwa, hakuwahi kuona. Na siku zote alikuwa anatamani sana kuweza kuona. Sasa ikatokea kuna mtu ambaye anaweza akamtendea muujiza wa kuweza kuona. Lakini jambo la kwanza, nimeshakwambia huyu mtu ni kipofu, maana yake hata huyo mtu hawezi kumuona. Siku ya siku Bartholomayo alikuwa amekaa barabarani, akaanza kusikia kelele za watu zinaongezeka, akauliza nini kinakuja? Akaambiwa yule Yesu ambaye anatenda miujiza anakuja. Aliposikia Yesu anayetenda miujiza anakuja, kwenye akili yake ikakliki kitu fulani, kwa sababu alishasikia kwamba huyu ndio jamaa ambaye anaweza akanisaidia kuweza kuona. Yale makelele alipoongezeka, akajua huyu mtu amefika usawa wangu. Kwa sababu ya nini? Ya kusikia. Ni kweli amepoteza macho, hawezi kuona, lakini ana masikio yanasikia. Kwa hiyo yeye hakukomaa na nini anaona, alikomaa na nini anasikia. Akaconnect dot, akajua huyu jamaa yuko usawa wangu. Akaanza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, nahitaji kuona. Alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Toka siku ile huyu jamaa alifanikiwa kuona. Lakini ukiangalia hii story kwa namna fulani unaweza ukaitazama kama muujiza, lakini upande wa pili sio muujiza ambao ulitokea bila yule ambaye anatendewa muujiza kutofanya kitu chochote. Na yeye alikuwa very practical, alikuwa kazini, aliupambania huu muujiza uweze kutokea kwenye maisha yake. Aliachana na kila kitu ambacho hana, akakomaa na vile vitu ambavyo yuko navyo. That's the same thing ambacho unatakiwa ukifanya. Ukiwa kwenye biashara, ukiwa kwenye kazi, ukiwa kwenye maisha, popote pale ambapo unajaribu kupata matokeo. Nafasi kubwa ya wewe kupata matokeo tofauti haipo kwenye vitu ambavyo hauna, ipo kwenye vitu ambavyo viko mikononi mwako. Inawezekana ulikuwa unahitaji shilingi milioni 5 ili uweze kuanza biashara, lakini mpaka sasa hivi una 300,000 tu mkononi mwako. Think out of the box. Fikiria kiubunifu, be creative. Tafuta namna ambayo unaweza ukaanza kitu fulani na hiyo shilingi 300,000. Ulikuwa unatamani uwe unajua mapishi kiwango ambacho ukikutana na wapishi watasema huyu jamaa kweli anajua kupika, lakini hujafanikiwa kupata hiyo elimu na una passion ya kupika na ndio biashara pekee ambayo unaona unaweza kuifanya. Hebu jaribu kuanza kitu fulani na huo huo ujuzi ambao uko nao, alafu along the way utazidi kuendelea. Ukija kufuatilia hata kampuni kubwa ambazo zimefika hapa zilipo, Kwa mfano kama KFC. KFC unaambiwa yule jamaa alianzisha kwa kuchoma kuku na kuwapelekea watu kwenye nyumba zao, anagonga, anapeleka kwa mlango kwa mlango. Lakini leo hii KFC iko all over the world, lakini ilianza kwa mtu kupeleka kuku anaowachoma mlango kwa mlango. Kila kitu kina sehemu fulani kinapoanzia, na inawezekana kabisa unachotaka kukifanikisha kwenye maisha yako kinapaswa kuanzia hapo ulipo. Swala la msingi ni nini ambacho kiko mikononi mwako? Kitu gani unaweza ukakifikia? Kitu gani kipo kwenye uwezo wako? Kwenye hicho kuna muujiza ambao unaotafuta kwa maisha yako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session inayofuata.